Kwetu Mbagala, hapa nyuma mbele jalala, eti tatizo kwetu Mbagala. Ya mimi ni Diamond.
Kabla ya kupata shavu la kufanya kazi na wasanii wakubwa duniani kama Rick Ross pamoja na Omarion, Diamond Platnumz alianzia chini kabisa na kuwa inspiration kwa wasanii wengine wadogo. Mimi ni Justin Shedi, karibu sana. Hii ni Kabla Hajatoka, naelezea ni jinsi gani Diamond alitoka aliko mpaka alipofika hapa.
Kabla hajatoka Diamond, kumbuka nachoka Diamond, kabla hajatoka Diamond, kumbuka nachoka Diamond.
Mwaka 2000 Diamond akiwa darasa la 5 anasema kwamba alianza muziki akiwa katika umri mdogo kabisa, na alipofika darasa la 7 aliamua rasmi aanze muziki, lakini mama yake akamwambia we soma ili uwe msanii angalau kidogo unayejielewa. Kwa hiyo ikabidi arudi shule tena aanze form 1 kama ambavyo tunafahamu system za Tanzania. Alipofika form 4 mwaka 2006 na 2007 akiwa anasubiri majibu, aliamua tena aanze muziki kinyemera huku akisubiri majibu yake ya form 4. Kama unavyojua pale wanafaulu wachache. Sasa sijui Diamond alifaulu au hakufaulu, mimi sijui. Baada ya hapo alianza muziki na kwenda kwenye concert mbalimbali, na mamake alianza kumsupport kidogo na akaamua ampe pete ya dhahabu kidogo ili aonekane na yeye yumo, unajua katika masuala ya pamba na nini. Kwa hiyo Diamond akawa na pete ya dhahabu, lakini kaka yake ambaye mimi na sadiki ni Romy Jones akamshauri kwamba ile saa wauze, ile pete wauze. Kwa hiyo wakaamua kuuza ili wapate muda wa studio. Kwa hiyo Diamond akaingia studio kwa pesa ambayo aliuza pete ya mama yake ambayo alimpatia yeye avae na kuonekana kwamba yumo naye katika ulimwengu wa kutupia, unaona. Bahati mbaya hiyo ngoma haikufanya vizuri. Baada ya hapo alikutana na rafiki yake ambaye alimsikiliza na akasema, unajua Diamond una kipaji sana, kwa nini usimfuate Papa Misifa?
You got talent. There's this guy called Papa Misifa. He can hold your hand because he's been trying to hold other artists, but unfortunately they can't make it.
Papa Misifa huyu anasaidia wasanii wengi na wewe anaweza kukusaidia. Kwa hiyo Diamond akaenda kwa Papa Misifa. Bahati nzuri Papa Misifa akamkubali, lakini akamwambia lete, wewe unaniletea ngoma ambazo unahisi wewe tukizitoa itakuwa vizuri zaidi. Diamond akampelekea ngoma nyingi sana, Papa Misifa akawa hazielewi kabisa mpaka alipompelekea Nenda Kamwambie.
The day I took that song to him, he said, this is a hit.
Kweli wakarekodi na wakatoa video ya Nenda Kamwambie. Baada ya hapo tukaanza kumfahamu Diamond na akaanza kupata shows na kujulikana kila kona ya Tanzania, na wote tulimfahamu kupitia nyimbo hiyo hapo ya Nenda Kamwambie. Akaendelea kutoa ngoma nyingine kama My Number One, lakini baada ya kufanya collaboration na msanii kutoka Nigeria Davido katika My Number One remix, hiyo ndio ilifungua milango ya Diamond kwenda kwenye soko la Afrika kimuziki. Baada ya hapo Diamond aliendelea kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa Afrika. Mwaka 2015 Diamond kwa mara ya kwanza kabisa alimsaini msanii ambaye yeye anamiliki katika lebo yake ya muziki mpya WCB. Harmonize alikuwa msanii wa kwanza. Baada ya hapo aliendelea kusaini wasanii wengine kama Rayvanny, kama Rich Mavoko, Queen Darleen pamoja na Lava Lava, kushinda matuzo mengi na akajinyakulia majina kama vile Mondi bin Matuzo, Mondi bin Laden na Simba ambalo aliingia kwenye mgogoro na Mr Blue pamoja na Simba wa Morogoro Afande Sele. Baada ya hapo pia ameendelea kufanya kolabo kubwa na wasanii wakubwa duniani kama vile Ne-Yo, kama vile Rick Ross, lakini pia Omarion, ambao hizo zote kolabo zinaweza zikawepo kwenye albamu yake ambayo inatoka sasa hivi A Boy from Tandale. Mafanikio yote hayo yamekuwa yakiendana na fursa kwa watu wengine, na mwaka huu 2018 Diamond anakuja kutoa fursa kubwa ambapo anafungua redio na TV yake ambazo zote anaziita Wasafi, Wasafi TV na Wasafi FM, ambazo mpaka sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshatoa tangazo kwamba atazunguka kwenye mikoa mbalimbali kutafuta watangazaji. Mnaonaje nikiwa pale Wasafi TV au Wasafi FM? Yes, hii ni Kabla Hajatoka, na kama unahitaji tumuongelee msanii yoyote basi toa comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa na kulike pia video hii, kwa sababu ni video iliyo contain mambo mazuri ambayo unaweza kuyafahamu au uliyafahamu, lakini umefahamu kwa ukubwa zaidi. Mimi ni Justin Shedi, unaweza kunicheck kupitia Instagram na Facebook at Justin Shedi, JUSTINSHED. Bila shaka tukutane tena kwenye video nyingine kutokea hapa Kabla Hajatoka.
Kumbuka nachoka.